Nimeokoka, Kristo ni Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. I'm happy today to be alive, sababu kuna wengi wangetaka kuamka na hawakuweza. Wengine ni wagonjwa, wengine walituacha. Bwana asifiwe sana. So I don't take it for granted kujua siku ya leo niko hai na niko hapa. Angalia mwenzako umwambie wewe ndio ulichaguliwa kukuja leo katika nyumba ya Baba. Bwana asifiwe sana. Na wicokerie ngatho sababu ulifika mapema. Bwana asifiwe sana. Siku ya leo nataka sitachukua muda mrefu, dakika tu kidogo, na ninajua tutabarikiwa. Na kuna watu tu nitaita hapa leo, nataka tuhubiri tukiwa na watu wengine, na ninajua nikikuita tu kwa unyenyekevu ukubali kukuja. Bwana asifiwe sana. Aya, leo siku ya leo nataka tusome, sababu si kuhubiri ni kusoma katika nini, the theme yetu iko katika kitabu ya Revelation, in the book of Revelation. Revelation ni kuguũrĩrio, Ufunuo. Revelation chapter 17 and verses 14. Revelation chapter 17 and verses 14. Na ndĩ mũtumia wa mũthuri ũmwe. Timothy, salimia watu hivyo. Ndahota gũthiĩ kũhũrwo ndainũka. Nĩ wega ageithanie nĩgetha twĩragwo ĩtarĩ namba nĩ ya mũici. Bwana asifiwe sana. Na natumaini tumefikia hapo. Chapter 17 and verses 14 inasema, o nĩ makamũrutĩra gatũrũme mbara, nake gatũrũme amatorie, nĩ gũkorwo nĩwe mwathani wa athani ona mũthamaki wa ũthamaki, na arĩa me nake arĩa metĩirwo na arĩa mathurĩtwo, o arĩa mathurĩtwo oro arĩa ehokeku magatorania o nao. Mwenye ako na Kiswahili anaweza tusomea.
Ufunuo wa Yohana 17 mstari wa 14. Hawa watafanya vita na mwana kondoo, na mwana kondoo atawashinda, kwa maana yeye ni Bwana wa mabwana, mfalme wa wafalme, na hao walio pamoja nao ndio walioitwa na wateule waaminifu.
Amen. Topic ya siku ya leo ni 4 stages of a Christian. Bwana asifiwe sana. Tukiangalia katika hiyo maandiko, katika hiyo kitabu ya Revelation, inasema arĩa matũire nake au ni the glorified. The stage ya nne ni glorified. Hiyo ingine inasema wale waliitwa, arĩa metĩtwo, the called. Hiyo ingine wenye walikuwa wamechaguliwa, the chosen. Na hiyo grupu ingine the faithful, arĩa ehokeku, the faithful. Bwana asifiwe sana. So in a Christian life we have 4 stages. Wewe mundu binafsi, wewe tu venye ulizaliwa uko na stages nne ya being called a Christian. Bwana asifiwe sana. Because you are called. The first stage it's you are called. Bwana asifiwe sana. Sababu mahali ulizaliwa, nakumbuka hata tukiwa shule kuna hizi maswali zilikuwa zinakuja hiyo wakati wetu tulikuwa tunasoma GHC. Unaulizwa religion. Ilikuwa inakuja Muslim, Christian, Hindus. Wewe unachagua sasa ile mahali wewe mwenyewe unajijua. Na sababu pengi kwenyu ulikuwa umezaliwa ukiwa Christian, that's why you are here today. So ulikuwa unachagua tu Christian. Lakini zile wakati ukiwa mtoto mdogo ulikuwa unajua kuokoka ni kusema nini? Hatukuwa tunajua kuokoka ni kusema nini. But because you were born in a family of a Christian, ukajipata unaitwa Miriam venye ninaitwa Miriam, na rĩtwa rĩu hiyo jina iko katika Biblia. Sasa unajua wewe ni nini? Ni Christian. Na tunaenda tukikua hivyo tukijua sisi ni Christian. Inafika ni wakati unapelekwa kanisani. Ukifikisha miaka 18, si mzazi anaondoka sasa, unajisimamisha na miguu yako. Unakuwa unakaa unakuja kanisani. Lakini hata ukiwa hapa kanisani ama mahali uko haujaokoka. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe sana. Lakini you are still called because you are a Christian.
Bwana asifiwe sana. Shiro wa Ark Generation, karibu hapa. Mama Melissa, karibu. Nataka tuhubiri na nyinyi siku ya leo. Naangalia wenye hawatachoka sana. Bwana asifiwe sana. Aha. Ani, karibu. Bibi ya Peter, karibu sana. Bwana asifiwe. Tusimame hii side. Unajua hata tukiwa shule tukisoma na practical tulikuwa tunashika sana. Bwana asifiwe sana. Sababu kitu ya kuona si ya kusikia, ya kusikia. Tusimame hapa. Sasa wakati tunaitwa, we are called. Kama saa hii si tumemuita Ann, tukamuita Shiro, tukamuita wa Melissa na tumemuita Mama Abi. That you are called. Bwana asifiwe sana. Neno la Mungu linaendelea kutuambia katika kitabu ya John, ni John? No, katika kitabu ya Matthew 22 and verses 14. Ni wengi waliitwa lakini wachache ndio walichaguliwa. Bwana asifiwe sana. So ikafika ni wakati tumeingia mahali hapa, umemjua Mungu, sababu even this called, si ati hatujui Mungu, tunamjua Mungu. Gutiri mundu utaigaga nĩoĩ Ngai. Bwana asifiwe sana. Sisi wote tunamjua Mungu. So even when we are called, tunajua Mungu, lakini tunamjua tu kwa mdomo. Bwana asifiwe sana. Because we only give the lip service, hatupeani the heart service. Bwana asifiwe sana. Sababu wakati umekiri umeokoka, sasa hiyo si ndio umefungua moyo wako kwa Bwana. Sasa hiyo ndio unampatia the heart service. Lakini when we are called, all of us, ona nikio tugeithanagia ithuothe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe sana. Tondu na mundu utari muhonoku ri, ĩndĩ ndaigaga Mwathani agocwo. Na kila wakati kila mtu si anajibu tu agocwo Jesu. Bwana asifiwe sana. So in the book of Matthew inatuambia many were called but few were chosen. Wengi waliitwa, sababu sisi wote tumeitwa, lakini mimi nimechagua hawa wanne sababu nataka kudescribe the four stages. Bwana asifiwe sana. So when we are called, wao wote waliitwa, lakini few were chosen. So Mungu akakuja akaita Ann. Akamuita Ann, akimuita Evangelist Ann. Bwana asifiwe sana. Akamuita Shiro, akamuita Pastor Shiro. Bwana asifiwe sana. Akamuita Melissa wa Melissa, akamuita Nabii. Bwana asifiwe sana. Lakini Mama Abi akabaki sababu she is called. Bwana asifiwe sana. So few were chosen, wengine wakabaki. Hapa ndio unaona tuko na vipawa. Bwana asifiwe sana. Uko hapo na uko na kipawa. Uko na kipawa, wewe ni nabii, unatabiri, wewe ni mwimbaji, unaimba, wewe ni mchungaji kama venye ninaongea, unahubiri because you are chosen. Bwana asifiwe sana. But in this stage it doesn't qualify you ati utamuona Mungu. Bwana asifiwe sana. Sababu all of wengi ni wachache wamechaguliwa, yes, lakini katika hii stage ya kuchaguliwa, sababu the one who is ako nyuma ni mwenye ako called. So ikifika hapa saa zingine tunaingiwangwa na kiburi. Bwana asifiwe sana.
Amina.
Unaona sasa unaanza kumzoea Mungu. Bwana asifiwe sana. Sababu unaona hata ukikuja kanisani ndainithia rĩ kĩgoco nĩ kĩinithĩkaga. Bwana asifiwe sana. Nikikuja nithiome andũ nĩmonaga nĩhotaga gwĩka atĩa. Inakuwa tukifika hii stage yani we are not yes, tunampatia Mungu the lip service, lakini hatuachilii sana the heart service. Bwana asifiwe. Hata kama tunaachilia the heart service, there is something inafanya usimfikie Mungu. Bwana asifiwe sana. Pengine uko hapa, tuko hii level. Juu ninaongelesha tu moyo mmoja. Pengine uko hii level, lakini ndani yako kuna kanyama, kuna kakitu tu kana kuzuianga. Bwana asifiwe sana. Pengine ukiniona uonaga nyamu. Bwana asifiwe sana. Pengine ukifika kwako we kindu kiria kiuru muthuri waku kana mutumia waku angiaria haizi taka kukuona. Bwana asifiwe sana. Pengine kuna kitu tu unafanyanga yenye inafanya Mungu asikue karibu na wewe. Bwana asifiwe sana. Lakini few are chosen. Na sasa saa zenye watu wamechuziwa, sasa ukiona mtu ako na kipawa na wewe haujafikiwa hapo kwa kuwa na kipawa, sio pesa unamheshimu sana. Ona wikaraga haraihu ama si ukweli? Si ni ukweli? Bwana asifiwe sana. So few are chosen but many are called. That is the second stage of a Christian life. Na tukiendelea the third stage of the Christian life ni stage ya tatu, the faithful, kwihokeka. Bwana asifiwe sana. So si hawa walikuwa wamechaguliwa, the chosen. Ikifika ni hapa, Huyu juu alikuwa ni bishop, sisemi juu alikuwa ni bishop kwa maana alichaguliwa, hata mtu wa kawaida anaweza chaguliwa, anaweza kuwa tu ni nabii, anaweza kuwa tu ni mtu wa nyumba. Bwana asifiwe sana. Si ati ni example tu ninapeana. Amechaguliwa because she is faithful. Bwana asifiwe sana. Amen. Na huyu pia yeye amechaguliwa sababu ni nini? Ni faithful. Lakini the chosen anabaki. Huyu ni called, ako nyuma kabisa. Huyu ni chosen, amebaki sababu wengine wameenda na wameingia level ingine ya faithful. Bwana asifiwe sana. Katika hii kikundi ya faithful, hawa watu wanamjua Mungu. Bwana asifiwe sana. Amen. Na kujua tu Mungu tokuga we muhonoku. Kujua tu Mungu si kusema tu una follow Christ, hapana. Kujua Mungu ni following his footsteps. Bwana asifiwe sana. Na iko katika kitabu ya Peter. In the book of Peter, First Peter verses 2 and 21. Sitasoma sababu ya wakati, lakini muandike na muende msome. Katika kitabu ya First Peter 2 and 21. Ati wenye wanamjua Mungu si kujua tu Mungu, lakini wanaendaga na mienendo yake Yesu Kristo. Mahali Yesu alikanyanga, hata wewe unafanya nini? Unakanyanga. Kama neno la Mungu linatuambia rutai icunjĩ cianyu cia ikũmi na mutigatinatinie, fanya hivyo sababu unataka kufuata nani? Na katika hawa wenye wako faithful, haha niho kuingira matu-inĩ kwambagĩrĩria. Bwana asifiwe sana. Sababu hawa watu as much as wataambiwa mambo mingi, unajua mambo ya dunia ni ya dunia na kuna kuanga tu na kukugwaruswa na kugwarusana. Bwana asifiwe sana. Lakini wenye faithful, sababu wanamjua Mungu na wanamjua Yesu, hawananga hiyo moyo wa kubeba. Bwana asifiwe sana. Wĩra wao nĩ kũrekia na kumagara, sababu they know what they are focused on. Bwana asifiwe sana. Na tukiendelea kusoma katika kitabu ya First John, hiyo na tumaini tutasoma First John, mwenye anataka nisome First John and verses 4. John verses 4, chapter 2, First John chapter 2 verses 4, 5 and 6. Ĩkauga atĩrĩrĩ, ũrĩa ugaga ũũ nĩ ndĩmũĩ, ndamenyagĩrĩra maathani make, ũcio nĩ wa maheni, na ũhoro ũrĩa wa ma ndarĩ naguo ngoro-inĩ yake. No rĩrĩ, ũrĩa ũtũire amenyagĩrĩra ũhoro wake, thĩinĩ wa ũcio-rĩ, kwenda Ngai nĩ gũkinyanĩire kũna. Ũndũ ũrĩa umanaga tũmenye twĩ thĩinĩ wake nĩ ũyũ: ũrĩa augaga atĩ nĩatũire thĩinĩ wake, ũrĩa ugaga nĩatũire thĩinĩ wake, agĩrĩirwo o nake mwene agĩage na mĩthiĩre ta ĩrĩa we arĩ. Bwana asifiwe sana. The faithful.
Waraka wa kwanza wa Yohana 2 mstari wa 4 mpaka ya 6. Yeye asemaye nimemjua wala hazishiki amri zake ni muongo, wala kweli haimo ndani yake. Lakini yeye alishikaye neno lake, katika huyo huyo upendo wa Mungu umekamilika kweli kweli. Katika hili twajua ya kuwa tumo ndani yake. Yeye asemaye ya kuwa anakaa ndani yake, imempasa kuenenda mwenyewe vile vile kama yeye alivyoenenda.
Bwana asifiwe sana. The faithful. The faithful wao mathĩkagĩra maathani make na kukaa kama venye Mungu anataka. Bwana asifiwe sana. Because they are the faithful. Hawabebani na mambo ya dunia. They only focus on what they are called to do. Bwana asifiwe sana. Na ukienda usome katika Galatia 5:19 utaona ile mambo Mungu hapendi. Na katika hiyo mambo kama unatendanga hiyo maovu, hauko na hii stage ya the faithful. Bwana asifiwe sana. Sababu ni mambo mingi tunafanyanga lakini hatujuangi tukifanya. Tunajipata tu tumefanya lakini twiragwo mundu utoĩ ndoĩ. Lakini ukijua sasa simejua ni makosa. Sasa hiyo in the book of that Galatia ukienda usome utaona ile mambo Mungu hapendi in the class of the faithful. Bwana asifiwe sana. Tunaenda sasa the fourth stage, the glorified. Bwana asifiwe sana. Sasa Ann amechaguliwa kufika the glorified. Bwana asifiwe sana. Wengine they were called, they were chosen, they were faithful, lakini tunabaki na the glorified. The glorified Inasema ni arĩa menake. Bwana asifiwe sana. Hawa tira maugaga hakuhĩ nawe, aya maugaga hau ũrĩ niho ngwenda gũkorwo njĩkĩte atĩa, sababu the glorified ni wenye they were chosen, they were called and they were faithful. They si kufuata tu Mungu, they follow the footstep of Jesus Christ. Kwa hivyo hawa yani tuseme ni arĩa athingu, niseme tu na jina ingine, ni tondu twĩra ũthingu nĩguo ũkahingũrĩrwo matu-inĩ tiguo? Sasa niwaite na jina ingine niseme ni ũrĩa mũthingu, because these people, the glorified, arĩa me hakuhĩ nake, they always do the will of God. Bwana asifiwe sana. Unajua wakati mwingi sana tunakuanga tunaomba na tunaambia Mungu, Baba ninataka hii, Baba ninataka hii, Baba ninataka hii, lakini tunasahau kumwambia your will, ũguo nĩguo ngwenda. Bwana asifiwe sana. Sababu unajua hata ukienda kufanya kitu, tuseme hata ni matatu, unaenda kuingia matatu. Ni wangapi tunaendanga tukienda kuingia matatu naambia Mungu, ni ngwenda rũtha rwa kuingira ngari ĩno. Si unaona tunaendanga tu. Tumeingia, ndĩ mũcerere nĩ kwenyera nyenyerete. Hata venye tukikuja kanisa na unachukua kapikipiki, hata mimi venye saa zingine nakuja na kapikipiki. Hata haulizangi Mungu, Baba ndaingĩrĩra nduthi ĩno ni wendi wako. Hata hatuulizangi ni tu. Unaenda kama umeenda. It's always good to ask the will of God. Sababu unaweza kuwa wewe unataka hii, lakini Baba aliye juu mbinguni anaangalia, anaona akikupatia hii no gũthira, ama nikikupatia hii jambo fulani litaharibika mahali fulani. Bwana asifiwe sana. Lakini ni vizuri kuambia Mungu, we want your will to be done. Na sababu always God's time is always the best. Kwa hivyo the glorified, they are faithful and they follow the will of God. Bwana asifiwe sana. Mbarikiwe sana na Mungu awatende mema. Natumaini hapo tumeshika kakitu. Na tukizidi kuangalia katika kitabu ya John chapter 15 and verses 5. It is about the true vine. Na inasema, acha nisome tu katika kitabu ya John. In John chapter 15 and verses 5. Inasema hivi: niĩ nĩ niĩ mũthabibũ na nĩ inyuĩ honge. Ũrĩa ũikaire thĩinĩ wakwa na niĩ ngaikara thĩinĩ wake, ũcio nĩaciaraga maciaro maingĩ. Amu-rĩ, mũtirĩ hamwe na niĩ, mũtirĩ na niĩ mũtarĩ ũndũ-inĩ mũngĩhota gwĩka. Bwana asifiwe sana. Ati hiyo inasema mwakana. Inasema ati ithuĩ nĩ ithuĩ mũthabibũ, na bila Yesu ama without God we are nothing. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo nĩikare nĩ ithuĩ tuikare aikare thĩinĩ witũ na ithuĩ tuikare thĩinĩ wake, na tukiweza kukaa hivyo we will glorify God. Bwana asifiwe sana. Na bado ukiendelea kusoma katika kitabu ya Mathayo chapter 6 verse 24. Ninasema ndũngĩkenia Ngai igĩrĩ. Bwana asifiwe sana. Na lazima tukue mtharaba. Bwana asifiwe sana. Na sasa zenye tunabeba msalaba kwa hii maisha, lazima ubebe msalaba wako. Na ukibeba ule msalaba, huo msalaba ndio utakusaidia gũthiĩ kuingira mũciĩ wa matu-inĩ. Bwana asifiwe sana. Na katika ile hali ya kubeba the cross, the cross haisaidiwanangi. Siwezi kupatia msalaba wangu ubebe, hapana. My cross is my cross, your cross is your cross. Na ule msalaba hakuna kukatakatwa. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo si kuokoka ukienda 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 na safari, unaona mambo imekuwa magumu, kabo kaga reke nyambe njige ũhonokio thĩ, nyambe ndonye na gũkũ. Bwana asifiwe sana. Unaingia kwa mambo ya dunia, nĩ warengarenga mũtharaba. Ũgĩthiĩ kũringa rũĩ rwa gĩkuũ, mũtharaba ũcio nĩ ũkarega gũkinyanĩra. Bwana asifiwe sana. Na mũtharaba ndũteithanagio, sababu huwezi niachia msalaba wako wewe ũthiĩ ũkahũre disco na niĩ ũnengere mũtharaba waku ngũkuĩre. Mũtharaba ndũteithanagio, sababu msalaba ni wako na ni wako peke yako. Bwana asifiwe sana. Nikienda kumalizia, wacha niwatie ka story tu kadogo, na si story ya Afro Cinema. It's a real thing, it happened somewhere. Bwana asifiwe sana. Huko Nairobi mahali tulikuwa tunaishi, kuna kanisa fulani tulikuwa tunaenda. Kuna dada fulani alikuwa wa praise team. Bwana asifiwe sana. Madam ũcio ainithagia mũkaigua nĩ makĩgoco nĩ kĩainwo. Bwana asifiwe sana.
Na wakati ulifika wake wa kuolewa, yani akaona sasa ni wakati wa kuolewa. Venye tu tunakanga ona nĩnjũĩ nginya andũ a generation kwĩ mũndũ akinyaga handũ akaigua nĩ ihinda rĩakwa nani nĩngwenda mũndũ. Bwana asifiwe sana. Na akaenda akaleta mtu, lakini yule jamaa alileta hakukuwa wa kanisa yetu, sasa alikuwa wa another church. Akamletea mchungaji na mchungaji akafurahia sana na akawaombea, lakini akawaambia sasa wagoje sasa ndio tuende udhoni na nini nini tutayarishe nini harusi. Lakini yule dada akarudi kwa mchungaji after wamekaa miezi kadhaa, akarudi akakuja akamwambia niĩ mwanake ũcio ndiramwenda. Bwana asifiwe sana. Akaulizwa na mchungaji, kwa nini umemkataa? Akamwambia sababu mwanake ũrĩa ndahonokete. Anasema ameokoka lakini hajaokoka sababu zile mambo anataka tufanye na hatujafika wakati wa kufanya harusi, mimi sitaweza. Na mchungaji akamwambia because it is your decision, ndingĩgwĩka atĩa, ndingĩgũkũringĩrĩria. Na hiyo story ya harusi ikaisha. Huyo dada after like kitu miezi 6 ama 7 hivyo akagojekanga, na aligojeka a very serious juu alikuwa na kiria inaitangwa pneumonia hii ya mapafu, ali na hiyo, akagojeka sana na akalazwa hospitali. In that process tunasikianga kuna watu wanasemanga about heaven experience. Mimi sijaienda, kwa hivyo siwezi sema ninajua, I have never gone. Lakini kuna heaven experience. Kuna watu wanaondokanga hii dunia lakini wanarudi. Sasa yeye akipeana hiyo testimony akasema hiyo wakati alikuwa ameondoka, na ni ukweli wajua hata mamake walikuwa huko, walikuwa wanaona ni kama amekufa akiwa kwa kitanda. Lakini saa zenye aliona tu spirit yake imeinuliwa, akaona mwili yake imebaki, na akaona amepitishwa mbingu ya kwanza, ya pili na ya tatu. Lakini akienda kuingizwa kwa ile mlango akapata malaika amesimama. Yeye mwenyewe akamuuliza, ndirathiĩ gũkũ nĩkĩ na ndĩ mũhonoku? Huyo malaika akamwambia, kwĩna tũmaũndũ ũtarahingirie ũrĩa ũragĩrĩirwo nĩ gwĩka. Bwana asifiwe sana. Sasa tunajua pale ana negotiate sababu no ũngĩenda gũthiĩ kũhĩa hakuna. Akaanza kunegotiate, akaambiwa turenda failo yaku ya gĩcunjĩ gĩa 10. Hapo ati alikuwa anasema kwa hiyo vision akaona mchungaji wake huyo sasa Reverend mwenye tulikuwa na yeye, na akaenda akapatiana file, akaona akipeana file ikachukuliwa na malaika, lakini kuangalia kwa ile file ya tithe alikuwa anatoa 3/4, quarter haikuwa. Bwana asifiwe sana. Akaambiwa kiu ni kindu kimwe gigutuma ndukaingire. Bwana asifiwe sana. Akauliza na jambo hilo lingine ni gani? Akaambiwa kwa moyo wako hujaiachilia huyu kijana. Unasikianga uchungu sababu unasemanga alikuwestia time. Unasikianga uchungu sababu alifanya mpaka usione mwanaume mwingine. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo kwa moyo wake alikuwa amembeba sana. Bwana asifiwe sana. Na alitubu sana. Alisema alitubu sana hapo, alirepent. Na kurepent alirudi. Alirudi in real life sababu akitupea hiyo story si alikuwa hai. Lakini saa hii aliokoka. By the way hata ni mchungaji. Sasa hiyo nikiwapea hiyo story sasa nataka kumaanisha nini ama the theme of that story ni nini? Ati kuna mambo tunaonanga no tunini. Tunaona gaka no kaundu kanini. Au kuhitiria Miriam mtu ni kaundu kanini. Au kuma muthuri wakwa irio no kaundu kanini. Yani tunaangalianga tunaona tu ni tu mambo tudogo, lakini hutu tu vitu tudogo tudogo ni tugatuma twage thamaki wa matu-inĩ. Bwana asifiwe sana. Vile aliambiwa mambo na tithe, kiugo kia Ngai kiugaga wega biũ thĩinĩ wa Maraki 3 atĩ tũrute icunjĩ citũ cia 10 ciothe, nake Ngai nĩ egũtũrathima tondũ nĩ ahingũraga nginya ndirica cia matu-inĩ. Lakini unajua nikiwa tu mwanadamu, hata mimi sababu hata mimi ni mwanadamu, saa zenye tunakuwa na pesa kidogo hatukuangi na uchungu kutoa tithe. Bwana asifiwe sana. Lakini saa zenye tunapata mamilioni ya pesa, wacoka warora atĩ thĩinĩ wa milioni 2 ndute 200,000, ukona karĩ mbeca nyingĩ. Bwana asifiwe sana. Lakini haikuangi pesa mingi kama unajua ni nani unatolea, si pesa mingi. Koguo to ũhoro wa gĩcunjĩ gĩa 10 tu nguga, ni mambo mengine mengi. Kau kanini wonaga tarĩ o kanini, ti kanini maitho-inĩ ma Jehova. Bwana asifiwe sana. Ngai atuteithie mũno, ona niĩ ndĩho atusaidie sana, na nĩgetha tuikare na njĩra iria endete. Bwana asifiwe sana. Ngĩthoma kiugo kĩa mũico thĩinĩ wa Thaburi 50 kwambĩrĩria mũhari wa 17. Psalms chapter 50 and verses 17. Kuona Nĩgũthũire kuona nĩ ũthũire gũtaarwo na ciugo icio ciakwa, ũgagĩciĩka ũgagĩcikia na thutha. Wona mũici-rĩ, nĩ gũkena ũkenagĩrĩra nake, na ũkauga ũkagĩa rũmwe na itharia. Ũrekagĩrĩria kanua gaku karia ndeto njũru, rũrĩmĩ rwaku rũgagĩkonjania maheni. Ũkaragia thĩ, ũikaraga thĩ ũgacambia mũrũ wa nyũkwa o ũcio mũrĩ nda ĩmwe nake rĩ, ũgakĩmũigĩrĩra kĩgenyo maũndũ-inĩ macio ũtũire ũmekaga, na niĩ ngakira. Ũgakĩgereria atĩ ndarĩ o nawe. Na rĩrĩ, nĩngũkũrũithia ndĩmaranie maitho-inĩ maku. Rĩu ũgĩcũranirie ũhoro ũyũ-rĩ, inyuĩ mũringagĩrĩrio nĩ Ngai ndikae kũmũtambura, no na na gũtionekete wa kũmũteithũra. Atĩrĩrĩ, ũrĩa ũrutaga igongona cia gũcokia ngatho-rĩ, ũcio nĩwe ũngoocaga, nake ũrĩa ũrũngagĩrĩria mĩthiĩre yake-rĩ, nĩwe ndĩrĩonagia ũhonokanio wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Hiyo neno inatuambia tukitenda hiyo maovu yote, twiciragia Ngai witũ ndarona, sababu anakuanga tu amenyamaza, lakini kuna kuja wakati ni agoka na arũgamie ma. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo siku ya leo Ngai nĩekwendete oke atwarĩrie. Na katika the four stages of a Christian, kila mtu amejiita kwa mkano kwa pamoja, hata na mimi, na nitwemenya o mundu haria arugamite. Bwana asifiwe sana. So Mungu atusaidie sana, atuelekeze kukaa na his will, na najua tutaonana in the glorified. Bwana asifiwe sana. Mbarikiwe in the mighty name of the Father, the Son and the Holy Spirit.
Amen. Makofi mazuri Bible study.